Habari kubwa mchana huu mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Trump amenusurika tena katika jaribio jingine la mauaji. Rais wa zamani Donald Trump yuko salama kufuatia jaribio la mauaji katika uwanja wake wa gofu wa Florida, na mshukiwa wa tukio hilo yuko kizuizini. Mamlaka za Marekani zimethibitisha hilo. Maafisa wa usalama ambao waliona mtutu wa bunduki ukipenya kwenye vichaka na kumfyatulia risasi, maafisa walisema hivyo. FBI imesema Trump alikuwa umbali wa yadi takribani mita 300 mpaka 500 hivi wakati wa tukio hilo. Bunduki aina ya AK-47 pamoja na upeo pamoja na mikoba miwili ya kamera ya GoPro vilipatikana baada kwenye eneo hilo. Wanasema shahidi ambao wameripoti kumuona mshukiwa akikimbia kutoka katika vichaka na kurukia gari nyeusi aina ya Nissan baada ya maafisa hao kumfyatulia risasi mara kadhaa. Shahidi huyo alipiga picha gari hilo, nambari za usajili, na ilizuiliwa baadaye katika kaunti ya Martin kaskazini mwa klabu hiyo. Tuliwasiliana na ofisi wa chef pamoja na kaunti za Martin, tukawajulisha na wakaona gari na kuivuta na kumzuia mtu huyo. Wanasema baada ya hapo tulimchukua na kumbe shahidi ambaye alishuhudia tukio hilo, tukampandisha hadi pale na akajitambulisha kuwa ni mtu ambaye alimuona akikimbia kutoka katika vichaka ambaye alirukia ndani ya gari hilo. Katika barua pepe kwa wafuasi wake, Trump alisema yuko salama na ni mzima kabisa, hakuna kitakachopunguza kasi, aliandika katika ukurasa wake wa X. Tukio hilo linakuja takriban miezi miwili tu baada ya mtu mwenye silaha kujaribu kumuua tena Trump katika mkutano wa hadhara huko Boleti, Pennsylvania, na alimpiga sikioni. Na wakati hayo akiwa anaendelea, tunaambiwa kwamba huyo mshtukiwa ambao amefahamika kwa jina la Ryan Wesley ni mshtukiwa ambaye ametajwa na vyombo vya habari vya Marekani kuhusiana na jaribio la kumuua Donald Trump. Aliliambia gazeti la New York Times mwaka wa 2023 kwamba alitaka kusaidia juhudi za vita nchini Ukraine na alikuwa anataka kuajiri wanajeshi wa Afghanistan ambao walitoroka Taliban. Katika mahojiano kwa njia ya simu pamoja na jarida hilo nje, Yeloth alisema kwamba wanajeshi kadhaa wameonyesha nia. Pia alisema kwamba alipanga kuwahamasisha kutoka Pakistan na Irani hadi Ukraini katika visa vingine kinyume cha sheria. Wanasema labda tunaweza kununua pasipoti kupitia Pakistani kwa kuwa ni nchi ya fisadi. Alisema kwamba pia aliambia New York Times wakati huu kwamba alikuwa Washington kukutana na tume ya usalama pamoja na ushirikiano ya Marekani huko Europa kwa saa 2 kusaidia kushindikiza msaada zaidi kwa Ukraini. Jamaa huyo anaonekana kujishughulisha na juhudi za kuajiri hadi hivi karibuni mwezi Julai. Chapisho moja kutoka katika Facebook kutoka Julai limesomeka kuwa sehemu, anasema askari, tafadhali msinipigie simu, bado tunajaribu kuifanyia Ukraini kukubali wanajeshi wa Afghanistan na tunatumai kuwa na majibu katika miezi ijayo, tafadhali kuwa na subira. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo pia yanaendelea, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ametoa taarifa kamili zaidi kufuatia jaribio la kutaka kumuua mpinzani wake katika uchaguzi ujao Donald Trump, akishukuru kwamba yuko salama. Amesema kwamba nimesikitishwa sana na uwezekano wa jaribio la mauaji ya rais wa zamani Trump leo hii, Harris amesema katika taarifa hiyo ambayo imetolewa kupitia ikulu ya White House. Anasema kwamba tunapokusanya ukweli, nitakuwa wazi, ninalaani ghasia za kisiasa. Sote lazima tufanye sehemu yetu kuhakikisha kwamba tukio hili halisababishi vurugu zaidi. Ninashukuru kwamba rais wa zamani Trump yuko salama na ninaipongeza huduma ya jinai ya Marekani kwa kushirikiana na kutekeleza sheria za umakini. Kama Rais Biden alivyosema, utawala wetu tutahakikisha huduma ya jinai ina kila rasilimali, uwezo pamoja na hatua za ulinzi ambazo zinahitajika kutekeleza dhamira yake muhimu. Hapo awali Harris alituma ujumbe kwenye Twitter akisema kwamba ghasia hazina nafasi Marekani. Na tunaambia kwamba afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia misaada Gaza ameiambia BBC kwamba jumuiya ya kimataifa kwa pamoja inawaangusha raia wasio na hatia katika eneo hilo. Gad Kaagi ambaye aliteuliwa miezi 6 iliyopita kuboresha utoaji wa misaada ambayo inahitajika haraka, alisema ripoti ambayo inapaswa kutoa kutoka katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo hii.
Itakuwa ni mbaya sana. Alielezea hali katika eneo hilo kama ni janga kubwa. Anasema kwamba hatukidhi mahitaji, achilia mbali kujenga matarajio pamoja na matumaini ya raia wa Gaza. Katika mahojiano Nadia, mratibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa utekelezaji katika masuala ya kibinadamu pamoja na ujenzi mpya huko Gaza, alisema kwamba mifumo ya utoaji misaada ikiwa ni pamoja na njia nyingi za ardhini pamoja na baharini hadi Gaza sasa iko tayari, na UN inafanya kazi usiku na mchana na watu wanahatarisha maisha yao siku hadi siku. Lakini aliita Gaza kwamba ni mahali pasipo salama zaidi duniani kufanya kazi. Alisema kwamba anasisitiza kwamba hakuna mengi zaidi ambayo yanaweza kuboreshwa hadi kuwe na usitishaji wa mapigano na kuachiliwa kwa mateka wa Israeli bado wanazuiliwa huko Gaza. Wanasema Pin, kiongozi huyo amesema kwamba kile ambacho kinajulikana kama ni kuondoa mzozo ambao unahakikisha misheni ya misaada inaweza kuendelea kwa usalama ilikuwa ni kushindwa kuifanyia kazi au haifanyi kazi vya kutosha kufanya shughuli hizo kuwezekana. Wiki iliyopita Umoja wa Mataifa ulisema kwamba msafara wake mwingine wa misaada ambao ulikuwa ukielekea kaskazini mwa Gaza ulizuiliwa na wanajeshi wa Israeli, na shirika la ulinzi la raia la Hamas la Gaza lilisema shule ya Umoja wa Mataifa ambayo inafanya kazi kama makazi ililengwa na shambulio la anga la Israeli na kuua watu 18. Umoja wa Mataifa umesema kwamba wafanyakazi wake 6 walifariki. Israeli inaishutumu Hamas kwa kutumia kituo hicho kama ni kituo cha amri na udhibiti wa kusema kwamba wapiganaji wa Hamas walikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliuawa. Na tunaambiwa kwamba kwa sababu ya ukosefu wa silaha, Ukraine haiwezi kuandaa hata brigedi ambazo zinahitajika. Rais wa Ukraine Zelensky ameiambia CNN katika mahojiano kwamba kutokana na kucheleweshwa kwa uwasilishaji wa silaha, Ukraine bado haijaweza kuandaa hata brigedi 4 kati ya 14 ambazo zinahitajika. Kwanza, kila kitu kinakwenda polepole sana. Pili, tunahitaji brigedi ya 14 kukaa tayari. Hadi hivi sasa hatujapata brigedi yoyote kutoka katika mfumo huu, hatujaandaa hata 4. Rais wa Ukraine amesisitiza akijibu swali la kwa nini. Anasema kwamba kukubalika kwa vifurushi vya misaada kutoka Marekani pamoja na Ulaya hatujatafsiriwa kwa kiasi cha kutosha cha risasi za Ukraine. Kukubalika kwa vifurushi vya misaada kutoka Marekani pamoja na Ulaya hakujatafsiriwa kwa kiasi cha kutosha cha risasi kwa Ukraini. Zelensky alisisitiza kuwa katika kipindi cha miezi 8 ya kusubiri uamuzi chanya kutoka katika bunge la Marekani kuhusu misaada ya Kyiv kwa kiasi cha dola bilioni 61, Ukraini ilitumia hifadhi zake zote za silaha zilizopo. Tulitumia kila tulichokiweza, tulihamisha tulichokuwa nacho kwenye hifadhi na kile ambacho tulikuwa nacho katika mahala au kwenye brigedi za akiba ambazo tunahitaji kwa sasa. Forbes iliandika kwamba brigedia mpya ambazo zinaundwa kama ni sehemu ya vikosi vya ulinzi vya Ukraini hazina silaha za kisasa na lazima ziwe na silaha kutoka katika hifadhi za Sovieti.